Tumeandaa kitine kinaitwa Kukuzaji na Uendeshaji wa NGO katika Tanzania. Hii kitine ni namna ya kuendesha NGO Tanzania au tunaita organizational development. Kitine hiki kina mambo mengi, kinaelezea kwanza maneno yaliyotumika katika kitine ambayo yanasaidia watu kuelewa zaidi NGO zinafanya nini na ni maneno gani yaliyotumika, tukitumia neno hili tunamaanisha nini. Lingine tunaanza historia ya NGO nchini Tanzania kuanzia mwanzo wa NGO kwanza, enzi hizo mpaka sasa, ni sheria gani zilizopitia, ni mazingira gani ambayo imepitia hizi NGO mpaka zikafika leo. Suala lingine tunaeleza kwa nini tumetunga hii kitine. La kwanza ni kwamba kwa sababu kwa muda mrefu waendeshaji au wajengaji uwezo wa NGO nchini Tanzania hawajatengeneza kitine. Tukikumbuka vitine vya miaka ya 90 ambavyo vilitengenezwa na Tango, baada ya hapo kumekuwepo hakuna vitine rasmi vilivyotengenezwa kulenga NGO za Tanzania. Na tumegundua kwamba kuna haja ya kuwa na kitine kama hii kwa sababu sasa hivi sekta ya NGO imekuwa ni kubwa sana na kuna NGO nyingi na kuna NGO mpya zilizokuja ambazo zinatakiwa kuelewa dhana ya NGO na kwamba kuna mashirika mengi yanayoendesha NGO, lakini NGO hizi hakuna mashirika machache sana yanajenga uwezo wa NGO. Na kuna haja ya hizi NGO kuelewa uhusiano wa NGO na masuala ya kutunisha mfuko na swala na dhana nzima ya kutogawana faida. Na lingine ni kwamba tumetengeneza hii kitine kwa sababu tunaelewa kwamba mashirika mengi ya nje au wafadhili wengi sasa hivi wameamua watoe pesa kwa serikali kuliko kwa NGO, wanatoa pesa kwa general budget support. Kwa hiyo NGO zinatakiwa zielewe namna ya kujiendesha katika mazingira mapya. Na lingine la msingi ni kwamba tumetoa hii kitine ili tuelimishe wana NGO kuelewa masuala ya uwajibikaji na jamii inaonaje, kwa sababu tunaona kwamba jamii na research tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba jamii inaangalia NGO kwamba nyingi zinafanya kazi ya kujinufaisha, hazifahamike kwa jamii, ingawa zinapata pesa kutoka kwa nje kwa niaba ya jamii. Kwa hiyo tunataka NGO zielewe jamii inaonaje na watafanyaje ili waonekane kwamba kweli wanafanya kazi ile ambayo wanapaswa kufanya. Tunaposema masuala ya uwajibikaji, tunaangalia masuala ya kwamba NGO hizi NGO zinaendeshwaje, wale viongozi, je, wanafata maadili ya uongozi wa NGO au wako pale kwa maslahi yao au kueneza ajenda ambayo haifahamike. Lingine ni kwamba tunaangalia kwamba hizi NGO zinatawala vipi rasilimali zake zikiwemo fedha. Ni kwa namna gani fedha zinazoletwa kwa NGO zinatumika katika matakwa ya NGO, na au watu au rasilimali watu waliomo wanatumikaje katika NGO. Lingine tunaangalia kwamba katika uwajibikaji hizi NGO zinatawala vipi, utawala wa NGO je, ni wa kidemokrasia na ushiriki wa wanachama na walengwa mbalimbali katika kutawala au kuendesha NGO ukoje. Na lingine ni kwamba tunataka kuangalia masuala ya uwazi na uwazi katika maisha ya NGO. Je, au wanaendesha NGO wanaishi maisha yanayoendana na miko ya NGO? Au swala lingine ni kwamba NGO ina miko na ina tunu zake.
Je, NGO zinazozunguka zinaishi tunu na zifanyeje hizi ishi tunu hizi za NGO? Lingine ni kwamba tunaangalia uwazi wa NGO katika matumizi ya fedha ambazo zinaletwa kwa miradi. Kwa hiyo tunataka tujenge uwezo wa NGO wa kuwa wazi katika matumizi ya fedha yanayoletwa kwa NGO. Kwa hiyo hiki kitine kina part mbili. Ya kwanza ina chapter 4. Chapter ya kwanza inaelezea sekta za nchi ziko ngapi. Chapter ya pili inaeleza NGO ni nini na mazingira yake. Ya tatu inaeleza kwamba NGO zinatakiwa kuwa na utume na njozi. Je, njozi ya NGO ni nini na tunu za NGO na mazingira au utamaduni wa NGO unataka uwe wa aina gani? Chapter ya nne inaelezea mazingira ya NGO ikiwemo mazingira ya kisera, ya kisheria na mazingira ya uratibu wa NGO Tanzania. Inaelezea miongozo, sera, kanuni ambazo zipo zinazotawala NGO nchini Tanzania. Tukianza chapter ya kwanza inaelezea masuala ya sekta tatu za nchi, ambazo sekta ya kwanza ni sekta ya umma au sekta ya serikali ambayo ina kazi yake ya muhimu ya kuhakikisha kodi inakusanywa, wananchi wako na usalama, wanapata huduma, inatunga sera, inasimamia sera, inasimamia sheria na mambo kama hayo. Sekta ya pili ambayo tumeelezea katika kitine ni sekta ya soko, ambayo kazi yake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata bidhaa na huduma na wanalipia, na inakusanya fedha ambayo fedha inatumika kukata kodi na serikali, na serikali inatumia hii kodi kufanya yale ninayoeleza hapo juu, kutoa huduma na kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi wako salama. Na sekta ya tatu ni sekta ya kiraia au sekta ya civil society au sekta ya NGO. Sekta ya NGO hii inatetea maslahi ya wananchi katika moja moja, katika makundi na katika wingi wao, katika masuala ya kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi yanazingatiwa na serikali na sekta ya soko au sekta ya biashara na wadau wengine wa kimaendeleo. Hizi asasi au sekta ya kijamii zinatetea haki za binadamu, zinahakikisha kwamba huduma inayotolewa kwa wananchi ni huduma sahihi na yenye viwango na iliyotoshelevu. Mengine ambayo zinafanya hizi sekta ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na msemo na wanakuwa na maoni na wanachangia katika mchakato wa maendeleo na demokrasia kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya kimataifa. Ni kwa nini haya mashirika yasiyo ya serikali ni muhimu kwa nchi? Kwanza, yenyewe yako katikati ya familia na katikati ya serikali na biashara au wafanyabiashara ili kutetea maslahi ya wananchi, ili serikali au masoko au biashara wasiburuze au wasikandamize wananchi. Kwa hiyo hizi ni muhimu sana kwa sababu ni zinakuwa watetezi wa wananchi, na mara nyingi zimeundwa na nchi wenyewe ambao wanachagua viongozi wao au wa kuwawakilisha katika majadiliano na serikali na sekta ya fedha. Aina gani za NGOs zipo Tanzania? Za kwanza zinaitwa community based organization au tunaita NGO au mashirika ya kijamii. Haya kwa Tanzania sheria hayasajiliwe kitaifa, yanasajiliwa katika ngazi ya wilaya, Na kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii zinahimizwa kushiriki katika mchakato wa maendeleo katika ngazi ya wilaya na chini ya wilaya, kwenye ngazi ya mtaa. Kazi nyingine ni kuhakikisha kwamba matakwa au mahitaji ya wananchi katika jamii hiyo yanapelekwa kwa watunga sheria au watu wa maamuzi. La tatu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa jamii husika wanashiriki vizuri na kikamilifu katika mchakato wa maendeleo na wa kidemokrasia. Lingine ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na msemo au wanakuwa na sauti juu ya huduma inayotolewa na serikali na wadau wengine wa maendeleo. Na lingine ni kwamba inatoa huduma kwa wanachama wake na wanachama wake pekee, mara nyingi hazitoi huduma kwa jamii. Ingine ambayo la kawaida au ambayo imefahamika sana ni non-governmental organization au NGOs. NGO ni shirika ambalo linaundwa na watu moja moja au watu wengi ili kutetea masuala ya utoaji wa huduma, masuala ya kisera, kujenga uwezo wa au wananchi au mashirika yao au vikundi vyao, au kutoa taarifa juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo, au kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki stahiki, wanashiriki katika maendeleo, wanakuwa na ustawi bora wa jamii, na mwishoni wanasaidia wananchi pale ambapo kulikuwa maafa na masuala mengi. Hizi zinasajiliwa katika kitaifa, lakini usajili wake unaweza ukawa wa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa au kimataifa, kufuatana na malengo yake. Aina nyingine ya NGO ni au asasi za kiraia ni zile ambazo vyama vya wafanyakazi ambavyo sio NGO pekee, zenyewe vinaitwa vyama vya wafanyakazi na vinasajiliwa kwa mambo ya ndani, na kazi yake ni kutetea maslahi ya wafanyakazi katika nyanja mbalimbali, yakiwemo mishahara bora, masaa ya kufanya kazi bora na mazingira ya kazi kwa ujumla yaliyo bora. Aina nyingine ya mashirika ya serikali yanaitwa mashirika ya kitaaluma au professional organizations. Haya mashirika yanafanya kazi kutetea haki, kulinda kanuni, kulinda miko ya taaluma mbalimbali yakiwemo mashirika ya kitaaluma kama ya wanasheria, madaktari, waandishi wa habari, mainjinia. Aina nyingine ya mashirika sio serikali au civil society nchini Tanzania ni yale mashirika yanayotokana na dini. Haya mashirika yanajiorganize kama organization ya dini, lakini yenyewe yanafanya kazi kueneza masuala ya kijamii, ya kiuchumi na ya kimaendeleo, yanayolenga malengo ya dini fulani, ila wao hawaeneze injili au kueneza dini husika. Ya mwisho ni foundations. Foundations hizi ni yale mashirika ambayo yanatoa misaada au yanasaidia jamii katika nyanja ya kupata fedha za kujiendesha, kupata rasilimali za kuendesha, au zinasaidia NGO ili zipate fedha ya kuendesha, kujenga uwezo. Kwa Tanzania mfano muhimu ni Foundation for Civil Society ambayo inafanya kazi za kusaidia NGO kupata fedha za kujiendesha na kujenga uwezo wa NGO katika nyanja mbalimbali.
Kuna aina gani za civil society ama mashirika yasiyo ya serikali? Kwa Tanzania kuna aina mbili kuu ya mashirika yasiyo ya serikali. Moja ni wale wanaotoa huduma kama afya, elimu, kilimo na kadhalika. Ya pili ni wale ambao wanatetea au kutetea sera, kutetea ushiriki wa wananchi, kutetea sauti ya wananchi isikike, kutetea mabadiliko chanya ya maendeleo au kuwepo kwa sera wezeshi au kuwepo mazingira mazuri ya wananchi kushiriki katika mchakato au kuwepo na serikali iliyosikilivu kwa matakwa ya wananchi. Hii ni aina ya pili. Ndani yake kuna mashirika yale yanayojenga uwezo wa NGOs. Hizi zinaitwa capacity building organization, ikiwepo shirika letu CBTO. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba wanakusanya rasilimali ambayo inasaidia kujenga uwezo wa mashirika ya serikali. Ya pili ni kuelimisha mashirika ya serikali na wananchi jumla namna ya kushiriki katika mchakato ya maendeleo na hasa kuangalia ni namna gani wanaweza kushiriki kamilifu katika nyanja ambao wanafanyia kazi au thematic area, iwe ya afya, iwe ya elimu, iwe ya kilimo. Kazi yao ingine ni kwamba wanahimiza wananchi na kufundisha wananchi namna ya kushiriki katika michakato mbalimbali ya maendeleo. Na kazi lingine ya mashirika ya ujenga uwezo ni kuhakikisha wanahimiza au kuelimisha asasi juu ya sheria, sera au kanuni zinazotawala NGO au sekta ambao wanafanyia kazi. Kwa hiyo wanahimiza NGO kufuata sheria na kuelewa sheria, kanuni na mambo yote yanayoendana na uendeshaji wa mashirika katika nyanja husika. La mwisho, mashirika haya yanajitahidi sana kuhakikisha kwamba asasi za kiraia na NGO zinakuwa na msemo katika maendeleo na zinatoa maoni yake, zinakuwa na mifumo imara, inakuwa na uongozi imara, zinakuwa na ufanisi katika kazi yake. Na wanafanya hivi kwa kutoa taarifa na kuhakikisha kwamba wanafanya tafiti kuelewa matakwa ya wananchi na jamii husika pamoja na NGO au asasi za kiraia zinazofanya kazi nchi Tanzania. Lakini hata hivyo, imeonekana kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania yana vikwazo mbalimbali. Kikwazo cha kwanza ni kwamba wengi wana miundo ambayo haiko imara, hawana fedha za kutosha, hawana uwezo wa kuendesha mashirika yao. Ya pili ni kwamba hawajaungana. Utandaji na ujenzi wa mitandao umekuwa au sio imara sana. Kwa hiyo unakuta kuna NGO zile mpya na zile ndogo ndogo ambazo zipo hazielewi michakato ya maendeleo na namna ya kuendesha NGO, namna ya kutosha mfuko. Lakini kuna NGO zile kubwa ambazo ziko imara sana na zina ufanisi mkubwa na hakuna link au muunganiko katika haya mashirika, aina mbili ya mashirika. La tatu ni kwamba NGO nyingi Tanzania zinajikuta zinafanya mambo ya kisiasa ambayo kwa sheria ya Tanzania sio mbaya, lakini hazitakiwe kuunga mkono au kutaka kutoa madaraka au kusaidia wanaotaka kutoa madaraka. Wao kazi yao inatakiwa iwe kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura na elimu ya demokrasia na utawala bora. Lakini tumejikuta kwamba kuna wakati NGO zinavuka mpaka na kufanya Hayo masuala ya kisiasa ama kama vile zinataka kutoa madaraka au saa nyingine zina support wale wanataka kutoa madaraka. Kwa hiyo inajenga uhusiano mbaya katikao na serikali, katikao na vyama mbalimbali. Ya pili, ya mwisho ni kwamba NGO za Tanzania nyingi zimekuwa donor driven, zinafata matakwa ya wafadhili kwa sababu pesa wanapata kwa wafadhili. Kwa hiyo agenda yao sio ya kwao wenyewe, mara nyingi agenda inakuwa influenced nao au inaathiriwa nao watu ambao wanatoa pesa.